Sasa hivi kuna watu wanaanza, vipi nikupikie keki gani? Anaulizwa na hawara wake, nataka nkutilie jina lako katikati safari hii. Naliandika jina lako katikati. Kwanza ngojea nikuandikie hiyo keki yenyewe nitakayo kuifanya. Nitakurushia message. Hivi visimu vimekuwa balaa. Kwa hivyo mtu anarushiwa message. Je, design hiyo umeipenda ya keki? Twi twi. Anaiona imeingia mbele ya mkewe, ade kuziba ziba mtu. Anaambua vipi tena eh? Nini? Ah, message ya kazini. Unajua si wanataka niende kazini usiku? Ndio anataka ukazini usiku. Hajibabaisha mtu. Kuna watu wanaogopa hata kuachia simu wake zao. Yuko tayari amwachie ufunguo wa gari. Yuko tayari amwachie ATM sijui ya pesa ile. Yuko tayari amwambie na namba za siri hizi kwa hivi katoe. Lakini simu hatoi, simu hatoi. Na ikitokezea akaisahau simu, hey, jasho linamtoka. Yumo ndani ya gari haendeshi uzuri. Shekhe, hawa madereva usiwaamini uzuri, wanawaka hawa wengine. Anaweza akawasha indicator hapo hapo, akawasha na taa kubwa kama kapakia maiti, hajitambui. Kasahau simu nyumbani. Alafu mnakuja gombana, wewe unaonyesha taa unapinda, nimekwambia napinda mimi. Ye hayupo huyo, simu yake iko nyumbani. Siamini uzuri hawa bwana. Watu wanawahaka kweli kweli hawa. Anarudi anaifuata nyumbani bwana. Anarudi akifika resi kubwa utafika anakuja kuchukua mgonjwa pale nyumbani. Kama nyumba ina ngazi anapanda tano tano. Sisahau simu yangu. Anaambiwa ndo uje hivyo shekhe, hebu pumzika. Sitaki, simu yangu haijapekuliwa hiyo. Sasa kwani mkeo kupekua simu yako kosa wewe? Mwachie atizame digitali hiyo. Oh, na WhatsApp. Unaogopa noma kumbe wewe. Si mchezo. Tuwape uhuru kina mama, kwa sababu wao sisi ndo madaktari wetu, sio madaktari wetu wao. Sisi madaktari wetu ndo wao bana. Kwa hiyo kama unataka kupunguziwa, huku kupunguziwa kuko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kutueleza kuhusu habari ya kupewa bishara ya kupunguziwa. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Sema waambie wale waja wangu ambao wamekata tamaa kwa makosa mbalimbali waliyofanyia kwenye nafsi zao, wakapotezwa na shetani, yule shetani ambaye Mwenyezi Mungu alitoa tangazo, wala yasudannakum shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Kwa hakika wala asije akakupotezeni shetani, kwa hakika kwani yeye ndiye ambaye adui aliyokuwa wazi kwenu, hajifichi. Akapotea mtu kwa ajili ya shetani, akapotea kwa sababu ya nafsi yake. Mwenyezi Mungu anasema wasikate tamaa hao, waambie Muhammad wasikate tamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe waja wake madhambi ya aina yoyote, hata kama ulikuwa mshirikina, acha, Mungu atakusamehe. Hata kama ulifanya dhambi ya aina gani, yaghfiru dhunuba jamia, haikuacha nafasi kwamba msamaha wote upo, ujue tu kinamna gani jinsi ya kutubia, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumalizie, Bwana Mtume anaambiwa kul, sema waambie, atuallimuna Allaha bidinikum, hivi mnamfundisha Mwenyezi Mungu mipangilio ya dini eh? Mnakuwa sasa mnataka kuongeza mambo mengine yale yaliokuwemo mnayaacha. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardh, Mwenyezi Mungu anayajua yaliokuwemo mbinguni na katika ardhi. Wallahu bikulli shay'in alim, Mwenyezi Mungu hafichwi na kitu. Yote hayo Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuafikishe, atupe kila la kheri, mema tuyafate na mabaya tuweze kuyaacha. Ya Rabbi, tunakuomba tuongoze katika njia yako ya haki, tupe nuru ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupe baraka na rehma za mwezi mtukufu wa Ramadhani, Tupe ucha Mungu uliokuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbana hab lana min azwajina wa min dhurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama warzuqna nura wa dhanba maghfura wa najati minan nar wa fawza bil janna wa jannatu na'im bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya satar uyubi satara uyubana, ya ghafari dhunubi ghufrana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaika fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina batila batila warzuqna ijtinabahu. Ya Allah ya Allah, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Nyundo, kwa maana leo nyundo zimegonga katika nyoyo zile za.